Ikiwa ni Jumatatu tulivu kabisa tarehe 2 mwezi wa 9 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema rekodi za mapema ligi kuu 2019 2020. Azam yaifanyia umafia Toyengo, habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine nasema mapokezi makubwa Dula Mbabe na ndoa ya Sugu ya mliza Faiza, habari kamili katika ukurasa wa 17 ndani ya gazeti hilo la Tanzania Daima. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Simba yaja na mkakati mpya, Moa mwaga sera, Kagere kuletewa wembe mpya unaomzidi kucheka na nyavu huku. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Neymar basi tena Barcelona, na Klopp asema Mane hana hasira na Salah. Gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema vigogo Yanga kikao kizito, wamuuliza Zahera, sema unachotaka tukupe utupe raha, jina la Matola latajwa, wamfungia kazi Haji Manara, habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Shamte amfungia kazi Mbelgiji, mashuti ya Samatta ya mkosa kipa Liverpool, Aussems apewa maagizo mapya. Pia alipo swali juu ya Gadiel versus Tshabalala wa Brazil wa Simba. Ndoa ya Sugu ya mtoa machozi Faisali, habari kamili kutoka ukurasa wa 7. Na habari nyingine nasema Mo Salah amchefua Mane kisa uchoyo, Lukaku mkongwe Man U watupiana madongo. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema wapashana, Lukaku mkongwe wa Man U watupiana madongo mtandaoni. Habari nyingine nasema mashuti ya Samatta yamkosa kumtungua kipa Liverpool. Richarlison Iwobi wapeleka kilio Wolves. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema Zahera, Simba kaweza, Yanga tukome wapi? Lwandamina full kiburi. Na habari nyingine nasema masharti magumu kwa nyota Simba Sports Club. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kufuzu kombe la dunia Septemba 4 Burundi versus Tanzania saa 10 kamili jioni. Scholes awachana Man United. Tairagije kuwatema wawili Stars. Ni kitu nani hao? Basi nunua gazeti lako ili uweze kuwajua kwa undani zaidi. Yusuf Soka akikimbiza kiatu Ulaya. Na habari nyingine nasema Brazil anayetaka namba ya wawa tu. Ukurasa wa mwisho gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema Scholes adai United bado sana. Na tetesi mastaa majuu, dili la Neymar kurudi Barcelona lafa rasmi. Gazeti la Mwanaspoti likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Lakini kabla tujaondoka, tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Katuni ya kwanza ipo katika gazeti Bingwa, ikiwa ni katuni ya Mwagito. Huyu jamaa anamwambia Mwagito hapa, ambaye ni refari, anamwambia refa, hii dakika ya pili tu tangu mpira umeanza, imekuwaje unamaliza? Mwagito anajibu anasema, hujui ligi ya England imeanza na hii kuangalia mechi. Haya, na katuni nyingine ipo katika gazeti la Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana hapa yupo na jamaa, huyu jamaa anamwambiaje, mbona umebeba gobole? Wakudata anajibu anasema, nipo vitani. Huyu jamaa anamuuliza, vita nini tena? Wakudata anajibu anasema, napambana na mbu waenezao malaria. Sasa unapambana na mbu wakati umebeba kabisa bunduki. Basi huyu Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 2 mwezi wa 9 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumatatu njema.